Ulifanyiwa operation wa nini?
Nilivunjika mkono na mguu.
Mkono na mguu. Ajali ya nini?
Niligongwa na bodaboda mwaka jana.
Oh. Changamoto zipi zingine zilikuwa zinakusumbua?
Baada ya kuwa yani, mimi shida yangu nyingine na uvimbe tumboni.
Zingine?
Zaidi ya uvimbe sana damu ndo waga inasumbua.
Unakula ARV?
Lakini toka nimekuja huku Dar es Salaam sijala. Mara mwisho nimekula mwezi wa 11 mwaka jana.
Ulizila miaka mingapi?
Jana nilikuwa napiga mahesabu miaka, nimeanza 2008.
Muda mrefu. Dawa ambayo sisi tulikuja hapa ukachukua, hadi leo ni siku ngapi unazitumia?
Nilikuja tarehe 3 nikaanza kutumia tarehe 4 mpaka jana tarehe 21. Wiki tatu.
Wiki 3. Unazungumziaje wiki 3? Unazungumziaje miaka yote hiyo?
Sasa ndo nimekuja ili wewe unipe majibu unavyoona. Maana miaka
Mimi nazungumzia afya yako.
Afya ni ile
Majibu kipimo kitatueleza, lakini afya yako kwa maana mwili wako umepata tija gani au kupata tija gani?
yani Sijapata tija kwa sababu hata nilikuwa na hizi nani zilikuwa zinang'aa sana hizi. Lakini naona vinafifia. Vinaenda vinafifia. Alafu kilichonipa matumaini zaidi baada ya kuona vidonda vya operation vimepona haraka. Sababu kabla ya kufanyia operation nilikunywa kwa wiki 2. Nikaenda kufanyia operation. Baada ya hapo ndani ya wiki 2 nikatolewa nyuzi. Kwa hiyo sikupata changamoto yoyote mpaka leo, zaidi ya juzi ulipigiwa simu kwamba nilikuwa najisikia kama naumwa, afu tumbo lilikuwa linanikata sana. Ndio katuambia tupime malaria na typhoid. Lakini changamoto zingine
hujapata. Kwa hiyo kwa mtazamo wako unaona kama dawa tuliokupa inakusaidia?
Kwa mtazamo wangu naona inanisaidia. Sasa jana nilipopima vipimo naona tena kama zinakuwa zinashuka 89. Mwanzo nilipokutumia ilikuwa 168. Sasa jana 89.
89 nini?
Hizi CD4. Mara ya kwanza nilipokutumia kipimo cha kwanza ukiwa Moshi CD4 zilikuwa 168. Jana zikawa zimefika 89, nikaanza kuogopa sasa. Shida iko wapi? Nikaweka nia kwamba kwa sababu leo naenda kliniki moja, nikitoka kule mapema nipite hapa ili unielekeze sasa nakosea wapi au nafanyaje,
Mbona inakuwa hivi?
Inakuwa sijielewi sasa.
Umepima hospitali gani?
Chanika.
Chanika. Jina la hospitali ni
Nguvu Kazi.
Nguvu Kazi. Mi nikushauri, tatizo huwa ni hela tu, lakini kama hela unayo, kabla ya kusema kitu ungepima sehemu mbili tatu. So ninachokiona hapa kwenye kipimo na unachokisema ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo ni vizuri ukipata tu majibu labda hospitali hii, unajaribu unapima sehemu nyingine, alafu unaoanisha yale majibu. Hiyo inaweza ikakusaidia, na magonjwa kama yako hayahitaji kuwa na mawazo. Kuwa na mawazo itakuvuruga zaidi. Kwa hiyo kwa sababu kwa wiki 3 kuwa hapa ulipo na kwa miaka ulioishi na hilo tatizo, kwangu mimi naona nimekusaidia kwa asilimia zaidi ya 90. Lakini wewe sasa unachotakiwa kufanya, kama mfuko unakuruhusu, unaenda hapa unapima, alafu unaenda hapa unapima, alafu unaangalia ile tofauti. Hiyo inaweza ikakuweka uhuru zaidi. Angalia sasa kipimo cha.